Hama ndio watani zetu tena, tushawazoea, wamejichanganya. Sasa hivi tumeambiwa, tumewapendekeza waende airport pale Terminal 2 au waende Zanzibar, sababu wao kila kiwanja wakifungwa wana plani ya kuhama. Mchezo ulikuwa mgumu sana kama shabiki nilitegemea kama mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wapinzani wamejiandaa. Bila shaka sisi Simba tumejiandaa na niliamini Simba tumejiandaa vizuri zaidi, na ndio maana kipindi cha kwanza tulikuwa tuna uwezo hata kushinda goli 3 au 4, lakini hiyo ni mpira wa miguu, mpira wa miguu unadunda na una makosa yake. Wachezaji wamefanya makosa, walikuwa hawana ule wa hatari sana kwa kufika kwenye 18. Kwa hiyo kama shabiki napongeza juhudi ambazo wamefanya, wamejitahidi wachezaji, wamepambana. Benchi la ufundi wamepambana kwa kiasi chao, safi kabisa. Mashabiki wamepambana, wametoka huko wamekuja kuisupport Simba na wapongeza sana. Watani wetu tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga hata goli nyingi za kutosha, lakini ndo mpira, plani za hapa na pale. Na pia kikosi changu cha Simba nadhani uongozi kama nilivyosema watazidi kukaa nao mechi ijayo, nadhani wata clear. Wachezaji wakifika kwenye lango wanakuwa wanapunguza ule hatari, wanakuwa hawana ule hatari na utulivu unapungua. Lakini ungekuwa una utulivu, bila shaka nilikuwa naamini kama shabiki tungepata ushindi mnene kabisa. Lakini hiyo goli moja tuliyopata napongeza. Pia nampongeza sana Bwana Kamara, ametuokoa hapa kadaka ile penalty. Tunatakiwa tumshukuru sana. Vinginevyo ingekuwa ni sare ambayo ingezidi kututesa na upande wa pili wangeshukuru. Tungepata sare upande wa pili wangeshukuru. Kwa hiyo sisi goli moja japo la penalty. Yanga unafikiri ni nani zaidi? Mimi nakwambia hata kama wangekuwa hawana hela, wangeenda kukopa, wangechukua ng'ombe, kesho wangepika supu, wangefurahi.
Hamna mchezaji ambaye namdai, wote wamecheza vizuri, wote wameplay pati zao vizuri, ila pongezi na hongera nyingi kwa Pin-Pin Camara, amefanya kazi kubwa sana, nipende kumpongeza na pia nipende kumpongeza pia kocha kwa sababu yake aliyoifanya. Amefanya pia aongeze kasi zaidi kipindi cha pili, tulikuwa tunaweza kuongeza magoli mengi sana. Sema ndio hivyo mpira, ila tunashukuru kwa hilo goli tulilopata, ubaya ubwela.
Unaiona Simba kwenye hatua inayofuata?
Kabisa, sisi tunafika mpaka fainali kakaangu, tunafika fainali na yani katika kundi letu sisi ndo tishio, na katika kombe la shirikisho sisi ndo tunaenda fainali, asikwambie mtu, tunaenda fainali. Yani kwa ndugu zangu upande wa pili wajitafute tu kwa sababu washapotea, yani wabaki kwenye kujitafuta, ila wale mimi naona kabisa wanaishia hatua za awali kabisa, mdomo mwingi. Sasa hivi wamepoa, wamepoa kaka, wamepoa, hawana wanachokiongea eh? Mimi ujasiri nimeutolea tangu nikiwa mdogo. Babangu kanirithisha mimi kushabikia Simba. Alikuwa na tawi nyumbani kwake kabisa, yani tawi liko pale nje kabisa. Kwa mimi naipenda Simba, naipenda Simba sana, naipenda Simba.